Mtume kafahamisha. Ukiangalia katika Sahihi Bukhari hadithi nambari 2955, anazungumza sahaba Hudhaifa ibn al-Yamani, anasema kana an-nasu yasaluna Rasulallahi anil khairi. Anaambia Mtume, ya Rasulullah, watu walikuwa, anasema yeye Hudhaifa, watu walikuwa wakimuuliza Mtume kuhusiana na mambo ya kheri. Wa kuntu as'aluhu ani sharri, mimi nikawa namuuliza Mtume kuhusiana na mambo ya shari. Si kwamba napenda shari, makhafata an yudrikani, naogopea tu shari isije ikanidiriki. Kwa hiyo nikamuuliza Mtume siku moja, ya Rasulullah, nikamwambia ewe mjumbe wa Allah, kunna fi jahiliyatin wa sharrin, hakika sisi tulikuwa katika ujinga mkubwa zama za ujahilia na tulikuwa katika shari. Fajaana Allahu bihadha alkhairi, Allah ametuletea khairi hii. Sasa tuna Uislamu, sasa tuna mtume, tuko juu ya njia safi kabisa na wewe. Sasa wasiwasi wangu na swala langu linakuja, abada hadha alkhairi min sharri, je, baada ya hii khairi tulionayo, Uislamu safi huu tulionao, itakuja shari mbele huko? Qala na'am, Mtume kamwambia ndio, shari itakuja mbele. Hudhaifa akamuuliza tena Mtume, abada dhalika sharri min khairin, je, ewe mjumbe wa Allah, baada ya hiyo shari itakayofuata mbele itakuja tena kheri nyingine? Qala na'am, Mtume akamwambia ndio, itakuja kheri nyingine. Wa fihi dukhanun, lakini kheri itakayokuja mbele shetu ufahamu vizuri, haitokuwa safi kama hii nilionayo mimi. Fihi dukhanun, ndani yake itakuwa ina ukungu. Hudhaifa akaendelea kumuuliza Mtume akamwambia, wama dakhanuhu, ina ukungu kheri, haitakuwa safi kama hivi tulivyo hivi sasa sisi. Unasema ina ukungu, wama dakhanuhu, ukungu wake ni upi? Uchafu wake ni upi? Mtume akamwambia qaumun, nakwambia Hudhaifa, watakuja watu, watakuja watu yahduna bighairi hadi. Sikiliza vizuri maneno ya Mtume haya uyafahamu vyema. Anamwambia Hudhaifa, watakuja watu yahduna bighairi hadi, wataongoza watu hao si kwa muongozo wangu mimi. Maneno ya Mtume haya, hadithi nambari 2955 kwenye Bukhari. Kaiangalia vyema, usije ukaona kwamba labda maneno watu wanajisemea tu, wanajiandikia tu. Anamwambia kwamba watakuja watu yahduna bighairi hadi, wataongoza kinyume na muongozo wangu mimi, wayastannuna bighairi sunnati, na watafuata sunna isiyokuwa yangu, watafuata mwenendo usiokuwa mwenendo wangu mimi. Qultu, Hudhaifa anasema nikamwambia Mtume, sasa hapa sheti tufahamiane vizuri. Haya watu ambao wanaongoza hivi sasa pasi kinyume na muongozo wa Mtume na hawafuati sunna ya Mtume, ambao wanaongoza haya mambo Mtume alishayazungumza tangu huko nyuma, yatakuja. Sasa usije ukadhani kwamba pia Mtume kamuacha Muislamu atakaoishi wakati huo hajamfahamisha nini cha kufanya. Hakumwambia kwamba basi ikifika wakati huo kamata panga, chukua mtutu, ingia barabarani, kaa msituni, andamaneni, mumtoe huyo. La, yako maelezo, kwa sababu Mtume alishayaona hayo. Tulisoma katika darasa lililopita, Allah amemuonesha Mtume mambo yatakavyokuwa ila yaumil qiyama, Mtume kayaona. Kwa hiyo Mtume anatoa bisharati hizi, anatoa habari hizi, watakuja huko mbele huko, wakati huo watu wako katika Uislamu safi. Watakuja qaumun yahduna bighairi hadi, wataongoza kwa muongozo ambao si wangu mimi. Wayastannuna bighairi sunnati, watafuata sunna si yangu mimi, mwendo si wangu mimi. Akamwambia Hudhaifa, taarifu minhum wa tunkir. Hudhaifa, utajua kutoka kwa viongozi hao mambo, watunkir, na utayapinga. Qultu, Hudhaifa anasema nikasema sasa kumwambia Mtume, fahal ba'da dhalika alkhairi min sharrin, haya hiyo khairi ambayo ina ukungu, baada ya khairi hiyo shari itakuja? Anauliza, itakuja shari nyingine baada ya khairi hiyo ambayo si safi? Mtume kamwambia naam, itakuja shari nyingine. Duatun ila abwabi jahannama, watakuja wanadawa walinganizi wao, ila abwabi jahannam, watalingania katika milango ya jahannam. Man ajabahum ilaiha, man ajabahum, yoyote atakayewetikia ilaiha, kwenye hiyo dawa yao, kadhafuhu fiha, wamemnyakua kumtia katika jahannam. Pia wapewa tahadhari nyingine, si kila mtu mtegee sikio akwambie akulinganie, halafu muone kwamba na huyu naye ndiye na huyu naye shekhe. La, Mtume kasema alipoulizwa shari itakayokuja baada ya kheri ambayo si safi, shari gani? Mtume kasema walinganizi wana dawa watakuwa katika milango ya jahannam, atakayewaitika basi wamemnyakua katika jahannam. Hudhaifa hakutosheka, akamwambia sifuhum lana, tusifie wepi hao, wana dawa gani? Akamwambia hum min jildatina, hao ni kutokana na ngozi zetu sisi, wayatakallamuna bialsinatina, na watazungumza kwa ndimi zetu, watazungumza kwa ndimi zetu. Qultu fama ta'muruni in adrakani dhalika. Hudhaifa akamuuliza tena Mtume, ya Rasulullah, waniamrisha nini mimi in adrakani dhalika, yakinitokea hayo, yakinidiriki hayo, kama ndo nitakuja kuishi mpaka sasa nione viongozi ambao wanaongoza si kwa muongozo wa Mtume, mpaka niwaone sasa, niwaone viongozi wanafata mwenendo si mwenendo wa Mtume, waniamrisha nini? Tega sikio vizuri sasa maneno ya Mtume. Je, kamwambia usikubali, chukua panga, ingia barabarani, tafuta bastola, mtutu, kafanya mazoezi, ingia, mpindueni, mtoeni. La, Mtume akamwambia talzamu jama'ata almuslimina wa imamahum, cha kufanya utalazimiana na kundi la Waislamu na kiongozi wao. Qultu, Hudhaifa anasema nikamwambia Mtume, fa in lam yakun lahum jama'atun wala imam, kama hakuna jamaa wala hakuna imam, kamwambia fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, yaepuke makundi yote, yaepuke makundi yote, walau an ta'adda bi asli shajara, hata kwa kutafuna mzizi wa mti, hata yudrika kalmaut wa anta ala dhalika, mpaka kifo kikudiriki na wewe uko katika hali hiyo hiyo. Usiingie katika makundi makundi tu. Sasa Mtume alizungumza, watakuja viongozi. Viongozi hao katika riwaya nyingine hii Mtume alimwambia Hudhaifa huyu, nifanyeje? Kamwambia tasma wa tuti', tasma'u wa tuti'. Nifanyeje kuhusu viongozi wao? Akamwambia utasikiliza na utatii, wasikilize na watii. Wa in duriba dhaharuka wa ukhidha maluka, fanya hivyo, wasikize na watii. Wa in duriba dhaharuka, hata kama mgongo wako utapigwa, wa ukhidha maluka, na mali yako itachukuliwa. Usije ukapambana na viongozi, usije ukapambana na watawala. Cha kufanya Mtume akifahamisha, sikiliza na tii, wa in duriba dhahruka wa ukhidha maluka. Sasa haya ni maneno ya Mtume, ni hadithi ya Mtume. Sasa tunapozungumza watu wanayaona kwamba hapana, haya yamekwenda kinyume na matakwa yetu ya kisiasa. Kwa hiyo wanaikataa haki, wanaipinga hadithi ya Mtume, sema nyie masalafi mmezidi. Basi hata hawa wakutiiwa, Mtume kasema watakuja viongozi ambao la yahduna bihadi wala yastannuna bisunnati. Anamfahamisha sahaba wake, sikiliza na tii. Si kwamba akubali yale mabaya wanaoyafanya, la, kuna maslaha ambayo yanachungwa, kuna maslaha ambayo yanachungwa. Kutoka kwako na kufanya fujo ni balaa. Hayo ni mambo ya kidunia tu, ya kupita tu, na asli hasa katika Uislamu. Maana tukiyazungumza haya watu wanaona kwamba basi hawa labda wamenunuliwa, basi hawa labda wanapewa pesa, wawa wanatumwa na Wamarekani.
Hawa wanatumwa na chama tawala, hakuna mtu anayetupa ndururu yake. Sisi twazungumza kwa sababu hadithi za Mtume hizi zipo, na si moja, si mbili, si tatu. Kuna moja Mtume, masahaba walimuuliza Mtume, afala nunabidhuhum bisaifi, je, tuwapige vita kwa panga hawa? Mtume akamwambia la, ma aqamu fikum sala, msiwapige panga. Sikwambii tena bunduki na mitutu na mabomu na kila kitu, msiwapige mapanga. Ma aqamu fikum sala, kwa vile wamekuwa kwenu nyinyi wakisimamisha swala, msiwapige mapanga. Haya ndiyo maagizo ya Mtume. Sasa ukiona wewe kwamba matakwa yako ya kisiasa hayaendani na hadithi ya Mtume, kaa kwenye matakwa yako ya kisiasa, lakini usipinge dawa ya Mtume kwamba haifai. Usipinge dawa ya Mtume kwamba haifai. Kaa huko huko kwenye siasa zako ambazo asli hasa, sijui Waislamu wana jambo gani. Asili katika Uislamu hakuna suala la kila baada ya muda fulani kiongozi akatafuta mwingine, akikaa kwenye uongozi mpaka kifo. Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume, hivyo ndivyo alivyokuwa Abubakar, hivyo ndivyo alivyokuwa Umar, hivyo ndivyo alivyokuwa Uthman, hivyo ndivyo alivyokuwa Ali. Mmoja tu ambaye Hassan bin Ali yeye mwenyewe ndio alijiuzulu, lakini asili katika Uislamu kiongozi akishakukaa mpaka kifo. Sasa haya mambo ya miaka mitano watu wakapiga kura, wakagombana, wakauana, wakamalizana, wakafilisiana mali zao, wakaharibiana mali zao, wakadharauliana, wakabaguana. Sasa kwa sababu ya vyama tu, wewe chama fulani na sisi chama fulani, Uislamu ukaekwa pembeni, ikawa hakuna tena alwaraa walbaraa. Wanashindwa hata Waislamu kuzingatia vitu hivi. Uislamu una misingi yake, una principles zake. Kupendana katika Uislamu ni kwa sababu ya Allah, na kuchukiana katika Uislamu ni kwa sababu ya Allah. Alwala walbara ni msingi katika dini madhubuti mno. Sasa yote yakaekwa pembeni haya, hata kama atakuwa anayegombea si Muislamu, basi atachukiwa Muislamu na atapendwa yule kafiri, kwa sababu yuko katika chama chake, anayefanya hayo Muislamu. Sasa huu ni Uislamu gani? Hapatazamwi tena anayegombea, kama atakuwa baradhuli, madam kagombea twende. Ana elimu, madam kagombea twende. Kama hana hichi, mwanamke, mwanamme, haya yote hayaangaliwi ilmu yake wala uadilifu wake. Panachoangaliwa chama chetu, chama chetu, chama chetu. Sasa asipinge mtu maagizo ya Mtume kwa kuwa yanakwenda kinyume na matakwa yake. Hii ni hadithi ya Mtume, na ziko nyingi ambazo Mtume kaagiza ikitokezea viongozi kutawala pasi na mwendo wa Mtume na pasi na muongozo wa Allah na mwendo wa Mtume. Mtume hakuacha umma kwamba wajichagulie wenyewe cha kufanya. Huyu ni Mtume, kaletwa Mtume mpaka kiyama kitasimama ndo yeye. Kwa hiyo kazungumza na kafahamisha nini watu wafanye wakiyaona hayo. Hudhaifa akamfahamisha na masahaba umuman kawafahamisha.